Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa muda wa miezi 4 kwa wafanyabiashara wa soko la Urafiki maarufu kama Mahakama ya Ndizi kuhama eneo hilo ili kutekeleza hukumu ya mahakama, kwani ardhi hiyo ni mali ya kiwanda cha Urafiki. Akizungumza na mamia ya wafanyabiashara waliofurika sokoni hapo kumsikiliza, Makonda anasema.
Wafanyabiashara wote mlioko hapa mtafanya biashara kwenye ile eneo kwa muda wa miezi 4. Hamtaondolewa leo wala kesho kama ilivyokuwa inatakiwa ifanyike. Kwa hiyo nimeongeza siku 120, miezi 4. Jambo la pili, nimemwelekeza mkuu wa wilaya ya Ubungo, tayari kuna eneo limekwisha kupatikana. Tunataka tukamilishe utaratibu wa uhalali wa lile eneo ili watu wakienda pale wasipate matatizo kama haya yanayojitokeza ya kufukuzana fukuzana.
Amesema eneo la soko wanaloliandaa litakuwa na huduma zote muhimu, hivyo litakuwa kivutio kwa wanunuzi wa kila aina kufika katika soko hilo.
Eneo la soko tunaowapeni litakuwa ni tofauti na hili kwa sababu mbili kubwa. Moja, hili hakuna miundombinu kiasi kwamba hata wateja mnaowapata ni wateja wa kima fulani. Kuna wateja wengine ndugu zangu tunawakosa kwa sababu ya aina ya nini? Tunataka tutengeneze soko ambalo litaruhusu kila daraja kuja kununua bidhaa.
Wakitoa maoni yao, baadhi ya wafanyabiashara waliozungumza na MCL Digital wanaeleza.
Naitwa Jumaa Musa. Nimeridhika na alivyosema, ila kufuatana na tulivyokuwa wengi hapa, mimi kwa maoni yangu ningeomba tuende sehemu hii moja, tusigawanyike.
Mimi naitwa Husna Huseni, ni mfanyabiashara wa chakula katika soko la Mabibo. Katika maamuzi yaliyotolewa na mkuu wa mkoa hayajaniridhisha sana, kwa sababu swala la kuhama hapa kuhamia sehemu nyingine ni changamoto nyingine, kwa sababu kwenda kuanza sehemu upya inakuwa mtihani, tushazoea hapa.
Mimi nimefurahi, ni sahihi tu kufanya hivyo kwa sababu kama mahakama ishapanga na hao ndo wakubwa barakani, nashukuru na sehemu hata watafutia, tashukuru kwa kwenda huko. Naitwa Kadoda Mbawala.
Maamuzi yake ni mazuri, sio mabaya wala nini, au sio? Lakini ndo pamoja na hayo maamuzi, kwa kweli miezi 4, yani kwa miezi 4 yani kwa mfanyabiashara ni midogo. Yani inachotakiwa yani maandalizi yawe mapema sana. Yani watu kiasi wakitoka hapa wajue wanafikia sehemu gani.